Leo nimekuja na vitu vitatu. Jambo la kwanza ni fikra, jambo la pili, fikra inaitwa thinking kwa Kiingereza. Jambo la pili ni planning, namna gani unapanga maisha yako. Na jambo la tatu ni kuweka akiba.
Maisha lazima yawe na mipango.
Ukishakuwa na fikra, maana jambo lolote linaanza kwenye fikra yako, si ndio? Sidhani kama unaweza kufanya kitu chochote kama kwanza hujakifikiria.
Kabisa.
Sasa swala la msingi, hivi wengi wetu tunafikiria nini? Tangu asubuhi mpaka jioni unafikiria nini?
Unafikiria nini? Si bana Yanga labda.
Hebu tuanze na nyinyi, mnafikiria nini? Kuchamba wenzenu.
Fikiria tu.
Walau hiyo ni profession yenu.
Maisha yanavyoenda.
Wafikiria mume saizi uko wapi?
Kwamba sasa hivi amekaa na kina nani?
Kesho tutaamka tuko wote ama ndio hivyo tena?
Akija nyumbani amechoka, umwambie pole kwa sababu ya kazi, unaambia hey, wamekuchosha.
Na bado.
Msikilizaji, tunapatikana pia Meji TV, Meji Digital, tuko live kabisa Meji Digital. Ukiandika Meji ya Kiswahili lakini usiweke I, Digital, tuko pale live kabisa YouTube, ingia sasa hivi.
Sasa unaona kiuhalisia sio watu wengi sana wanaojishirikisha, yani wanaoshiriki kwenye kufikiri. Very few of them. Aliyekuwa mwanzilishi wa magari ya Ford aliwahi kusema, thinking is the hardest part there it is. That is why very few people engage into it. Akasema, yani kufikiria ni kitu kigumu kuliko vitu vingi, ndio maana huwezi kuwakuta watu wengi wakijihusisha nayo. Na ukija kuangalia Uswahilini, hakuna mtu anafikiria kitu chochote. Na wakifikiria, kwa sababu baadaye nitafundisha.
Nafikiria wamerogwa.
Wanafikiria kulogwa, wanafikiria jirani yake sijui kafanya kitu gani hivyo. You get the point, eh? Unapita na gari kwenye barabara ya lami, unasikia wanasema angalia anatutimulia vumbi. Ni kwenye lami, hamna vumbi. Kwa hiyo it means they don't think anything. Wanafikiria vitu vidogo Lakini kuna msemo unasema you are the total sum of your thinking.
vidogo vidogo.
Yaani wewe ni jumla ya ulivyo hivyo. Hivyo ulivyovaa kwa mfano, ulifikiria uvaeje leo? Kweli au sio kweli Jamila?
Ndio.
Viatu ulivaa, si ulifikiria? Kwa hiyo maisha ulionayo hapo uliko ni mkusanyiko wa mawazo yako na fikra zako zote za kule nyuma ndio imekufikisha wapi? Hapa hapo ulipo.
Unaweza kuishi bila kufikiri kweli?
Huwezi kuishi bila kufikiri, ila unafikiri nini ndio swali la msingi. Huwezi kuishi bila kufikiri, lazima kuna kitu itapita kwenye kichwa. Kitu gani?
Ndio tunajadili.
Ndio tunajadili. Wanasema msemo mwingine unasema nothing has a meaning except for the meaning you give to it. Yaani hakuna jambo lolote kwenye maisha ina maana mpaka wewe ufanye nini? Uipe maana. Na hakuna kitu kibaya au kitu kizuri. Na wanasema namna yote unayofikiria uko sawa. Kwa mfano wewe ukisema bwana, mimi sitaweza jambo fulani. Akili yako inatengeneza mazingira ya kwamba ile jambo usiliweze.
Sitaweza.
Yaani unakuta mazingira yote yanafanya nini? Yanakupa sababu za msingi za kwa nini hutaweza. Lakini ukisema utaweza, dunia nayo inakupa resources zote za nini? Za kuweza.
Kuweza.
Umeelewa jamani?
Kweli.
Kwa hiyo chochote unachokiamini wewe ndio inakuja kutokea kuwa uhalisia wako. So swala la msingi ni muhimu mno, ni muhimu mno, yani muhimu kuliko kitu kingine chochote, kuwa makini na unafikiria nini.
Nini?
Unafikiria nini? Kwa sababu ukifikiria mawazo mabaya, kinachotokea nini? Ni mambo mabaya. Kijijini kwa mfano, zamani zile niliwaambia, nafikiri wajomba zangu walikuwa waganga wa kienyeji. Yaani kwetu ilifika mahali hakuna jirani ambaye sio mchawi. Hata yani wote.
Kila mtu yule mchawi yule mchawi.
Kwa sababu wale wanakuja wanafanya ramli ile, wakifanya ramli lazima wapate nini? Wapate mbaya wako. Sasa unakuta kampata mbaya wa huku, akija kesho anamuongeza na mwingine, anakutengenezea tu hofu na hofu na maisha yetu yote Maisha yetu yote sisi tuliishi kwa ile hofu kwamba tunalogwa.
sisi na wasiwasi tu. Na ukiwa na mambo hayo uchawi unakuja automatic.
Fikra zetu zote ni nini? Kulogwa. Hata usiku ukiota unaona unakimbizwa na wachawi, kwa sababu mchana wote umefikiria nini?
Kulogwa.
Kulogwa. Sasa hebu nisaidie, kama unachowaza muda wote ni kulogwa, maendeleo yanaanza kuja kwenye maisha yako?
Hawezi kufanya kwanza.
Haya, niwaulize swali. Nyinyi mlishawahi kusikia tajiri mchawi?
Hapana, kusema kweli. Binafsi sijawahi kusikia.
Hata anapandisha shetani tu hapo.
Ehe, au anapungwa mapepo anaanguka.
Hatujasikia.
Wanaopungwa nani?
Kina sisi.
Nyie.
Kina Mwajuma.
Ehe, mnagaragara, mnarukaruka na nini? Kwa nini najua? Kwa sababu fikra za watu wa chini inawaza mambo madogo madogo.
Hivi fikra inaendana na elimu labda tuseme.
Ina kwa namna moja, Yesu, ukipata elimu unapanuka kidogo. Yaani at least utajua kwamba mchawi ni dhana, uchawi ni dhana. Sisi zamani kule kwetu wanasema mtu akiuawa na mchawi anageuzwa kuwa fisi, alafu yule fisi anatumika kwa ajili ya kumsafirisha, anakuwa kama farasi wake. Sasa na tuliamini hivyo. Mimi mpaka nimekuja kuwa kijana mkubwa, nimeenda sekondari, nilikuwa naamini wale mafisi wanaitwa maana ndio wanaobeba nini? Wanaobeba wachawi. Lakini tutumie tu akili ya kawaida. Fisi ni mnyama mdogo kama mbwa. Hivyo unaweza kumpanda mbwa akakubeba?
Hawezi.
Akili tu ya kawaida. Sasa kwa sababu tumekuwa program kwenye ile fikra, hatukuruhusiwa hata kufikiri nje kidogo ya box kwamba hivi fisi unawezaje kupanda juu ya fisi? Tena wanasema yule fisi ili akubebe unageuka nyuma, yani fisi anaangalia huku, wewe unaangalia huku. Unashikia mkia Ehe, hivyo ndio nini?
mgongo.
Ndio akubebe. Hivi unafikiri kuna fisi wa namna hiyo?
Hakuna.
Mimi nimekuja kuwa mkubwa nikaja kujiuliza huyu fisi mbona hajawahi kutokea? Lakini leo kijijini ukienda kule kwetu, ukienda kwa kule kile kule, lazima utaambia fulani aliuawa na mchawi na mchawi wake tunamjua.
Na ni msukule saizi
Hajafa, yuko kule ndani kule anakula unga. So umefanya nini? Umekuwa programmed. Tunaelewana eh? Umekuwa programmed kufikiria namna ile. Sasa ninachotaka kuwaambia watu na habari njema ni kwamba fikra zile zile mbaya unaweza ukazitransform zikawa fikra nzuri.
Nzuri.
Ehe. Kutoka fikra mbaya kwenda Kuna siku niliwafundisha pande mbili za maisha, nikasema sarafu ina pande mbili, si ndio eh?
fikra nzuri.
Kama kuna kuishi kuna nakufa, si ndio jamani? Kama kuna mchana kuna Kama kuna kelele kuna utulivu.
usiku. Utulivu.
Kama kuna kuolewa kuna talaka, si ndio hivyo? Na kadhalika. Kwa hiyo hata kwenye fikra kuna pande mbili. Kuna fikra hasi na fikra chanya. Kwa hiyo langu hapa ninataka niwaambie watu kwa nini ni muhimu uende kufanyia kazi mchakato mzima wa namna gani unaweza ukabadilisha fikra zako kutoka fikra hasi kwenda fikra chanya. Kwa mfano, nina uhakika sana kuna saa kwenye maisha yenu nyinyi wasichana wawili. Amna ile siku unakuwa bored, yani unawaza vitu vya ovyo ovyo. Unaona hivyo?
Na hizo siku ndo nyingi kwetu sisi.
Unakuwa unakumbuka yani machungu machungu tu. Unaweza kuwa umezingwana na mpenzi wako lakini unaita unaita hisia yani kumbukumbu zote za nyuma.
Mabaya yote.
Ehe, siku nzima umeshawahi kusikia mtu lazima akaniharibia siku. Haja kuharibia siku, ni fikra zako ndio zimekuruhusu uanze kuharibu siku yako mwenyewe. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya ukijikuta uko depressed, kitu cha kwanza unachotakiwa kufanya, ondoka pale. Yani ondoka haraka.
Wapi? Nyumbani kwangu?
Kama ni nyumbani kwako, toka hata nje yani. Kwa sababu fikra ina tabia moja. Fikra ina tabia ya, unaona nyewe mnanisikiliza saa hizi kwa sababu mimi naongea hapa. Kwa mfano mimi ningekuwa naongea mambo ya kwenda kuzimu kuzimu na nini, na akili zenu nazo Ehe.
zingeenda huko.
Na ukielezwa sana mpaka unataka kuona kuzimu inavyokaa, shetani alivyokaa, anavyowachoma watu moto.
Nizungumzia pete ya maajabu hapa.
Ehe. Ehe. Unaona ile pete inavyozungumziwa? Iko wapi hiyo pete? Huyo mwenyewe pete mwenyewe kapigika, amini maneno yangu. Huyo mwenye hiyo pete mwenyewe anataka hela au Hakuna maajabu yoyote.
pete ya maajabu?
Ingekuwa na kuna maajabu angeivaa yeye impe hayo maajabu. Kwani hataki maajabu?
Anayataka.
Ehe. Au mtumishi anaomba, makanisa siku yako mengi na mengine majina yanaanza na jina la kanisa inakuwa kama sentence. Kanisa la Ufufuo wa Bwana Yerusalemu, sijui hivyo. Unafahamu haya makanisa eh?
Lazima uanzie mbali.
Ehe. Lakini wale wanachofanya ni kuprogram na kukuaminisha nini unataka uamini. Kwa mfano, Afrika ni bara kubwa, nafikiri ni bara la pili kwa ukubwa kwenye mabara matano. Lakini wazungu walitengeneza Afrika wakaichora ramani ndogo. Kwa hiyo Afrika inaonekana kama sio kubwa. Unajua ile nini? Ile ni fikra.
Wanatua kifikra.
Ehe, anakumaliza kifikra. Lakini ukiangalia wazungu walipokuja hapa, kwanza kabisa walikuja ni wamishonari, si ndio?
Ndio.
Walikuja kueneza Injili, au mimi nikosea?
Kweli.
Ehe, Injili ni ile inasema ukipigwa kofi geuza Ehe, hebu nikuulize, mabunduki yalikuwa ya kazi gani?
la kulia.
Yale mabunduki walikuja nayo kwa sababu ya nini?
Tumie vibao.
Haya. Fahamu wale watu wenu.
Si ndio hivyo bwana.
Si ndio hivyo tu, aliyekupa wewe.
Tumeridhika.
Aliyekupa wewe
akanipa mimi, akaninyima mimi.
Ehe, aliyeko juu Haraka haraka Unaona eh?
mgoje chini. haina baraka.
Wale wameshajikubali kwenye yale maisha ya kuwa watu wa nini?
Wa chini.
Ehe, kwa mfano ukisema aliyeko juu mgoje chini, maana yake umekubali kubaki wapi?
Kubaki chini.
Wewe aliyekuambia siku hizi wakienda juu wanashukaga ni kina nani? Nani amekuambia hivyo?
Hamna.
Hamna. Kwa hiyo inafika mahali they program you. Wana program na wanasema ukitaka kuua taifa lolote huwa mfumo wake wa elimu, yani mfumo wa kufikiria. Huo mfumo wa elimu, ukishaua mfumo wa elimu you're done with it. Lakini njoo kwenye mfumo wa nini? Wa imani, tunakuaminisha. Siku moja mimi nilimuuliza mchungaji mmoja kwamba hivi moto wa milele ukoje? Akasema unaona moto wa gesi kama mara moja huo, kama mara 100 huo moto. Akasema kwa hiyo ni balaa. Nikasema unachoma kwa muda gani? Akasema utachomeka maisha yako yote. Nikamwambia mchungaji, samahani, mimi nimebahatika kwenda kwenye incarnation pale wanakochomaga wa baniani. Akiingizwa pale hiyo ni kuni au nini, baada ya masaa mawili wanakuletea majivu kidogo.
Yameteketea.
Nikasema huu moto ambao unakuwa mara 100 ya moto wa gesi, wewe unateketeaje maisha? Yaani hauteketei.
Au yani unaungua tu lakini hauteketei.
Ehe. Maana yake nini? Sitaki nikaharibu imani ya mtu yoyote. Na sitaki niingie ugomvi na watu wa Mungu. Ile mimi ninavyoona ni umeaminishwa. Ukifanywa dhambi utafanywa nini?
Utachomwa.
Utachomwa moto. Na kwa sisi wa Kristo tunasema Mungu ni pendo na Na sisi ni watoto wake, si ndio?
anatupenda watu.
Hivi nyinyi mna watoto nyinyi?
Ndio.
Kila mtu ana mtoto? Inawezekana ukampa mtoto wako adhabu ya kumchoma maisha yake yote?
Hapana.
Au hata kumchoma na kijinga cha moto, hata akikosea namna gani, can you? You can't. Je, huyu Mungu ambaye ni upendo ana hasira kiasi gani ya kutuchoma sisi milele?
Hapo sasa
kuna kitu ya mimi sijakwambia wewe uache kuamini imani yako uanze kufanya dhambi.
Hapo walimwengu tunasema kumbe hatuchomi.
Kwa sababu kumbe hatuchomi. Mimi sijawafundisha hivyo. Mimi tu nataka watu wafanye nini? Wafikiri. Haya. Wanasema Bwana asipoulinda mji au Bwana asipoilinda nyumba, anayelinda anafanya kazi Hebu nisaidie, makofuli kwenye nyumba za kanisa za ibada za nini?
akesha bure.
Si ile ni nyumba ya Bwana?
Na Bwana anapita pita.
Bwana ni kwake, yani ndio kwake.
Bwana yuko madhabahuni.
Ehe, anakaa pale madhabahuni. Kofuli ya nini? Kwa hiyo ninachotaka kusema na narudia tena, msiniingize vita na watumishi wa Mungu. Mimi sitaki hiyo vita. Ninachotaka kusema kwenye kuamini ni muhimu, kwenye kufikiri ni muhimu ufikiri kwa namna sahihi. Kwenye kuamini ni vizuri uamini kwa namna sahihi. Ukikosea tu namna ya kuamini, maisha yako yote unafanya nini?
Yameishia.
Kwa hiyo cha kwanza ni waombe sasa wanaonisikiliza. Tenga muda maalum kwa ajili ya kufikiria tu. Angalia maisha yako. Si leo tumbakiza siku 84 au 83. Jiulize katika hizi siku zaidi ya 200 zilizopita, hii mimi nilifanya nini? Yaani unaangalia nyuma. Una reflect.
Nilikuwa nafanya nini?
Ehe. Mpaka umefika hapo, yani umefanya nini? Yaani unajua kuna mtu tangu Januari mpaka sasa hivi yeye yuko tu analalamika. Kama sio analaani serikali, atamlaani babake au atamlaumu babake, mama yake, mjomba wake ambaye ni tajiri, mtu mbaya sana yule. Kwamba wewe, na mimi nimebahatika, kura ya kwanza mimi nilipiga 1100 karibu 2000 hivi. Lakini mimi nilibahatika kuwepo kwenye kuhesabu kura wakati Mwinyi anakuwa rais. 1985 kitu kama hicho. Nikiwa shule. Kwa hiyo ninafahamu kipindi cha Nyerere, ninafahamu kipindi cha Mwinyi, ninafahamu kipindi cha Mkapa, nafahamu kipindi cha Kikwete, Magufuli na sasa Samia. Kuna watu mi I know kijijini nikienda, yeye anakuwa na machungu na uongozi wowote ule. Anasema Yaani huu ndio uongozi wa Nyerere ulikuwa mbaya.
kila utakaoingia.
Uongozi wa nani wa Mwinyi Yaani huu ndio mbaya kabisa yani.
mbaya.
Awamu zote sita.
Zote hakuna hata mzuri kwa.
Hakuna hata mzuri. Lakini ukitoka kwake unasikia, ukitoka kwake kwa uongozi vipi unaendeleaje hapa jirani? Ah, achana wewe bana. Jamaa ni mchawi hujawahi ona. Ah, okay, na yule kakako mkubwa mwanangu yule Ameenda Magugu kachukua uchawi, yani ndio hafai. Kwa hiyo
Shirikina.
Analaumu miaka pia, mpaka miaka anailaumu.
Kwa hiyo yeye watu wengine wote ni wabaya isipokuwa yeye peke yake.
Yeye.
Na ukiona watu wa namna wanapenda kuonewa huruma na hawana hatua, wanafanya nini?
Mm.
Wanachukua. Unajua ni nini ile? Ile ni mawazo hasi, fikra. Kwa hiyo cha kwanza ambacho nataka niwashauri wasikilizaji wetu, watenge muda wa kufikiria.
Mm. Mm.
Mimi kwa mfano napenda sana muda wa kuanzia saa 10 alfajiri mpaka saa 11.
Unaamka.
Mm.
Ni muda ambao pametulia. Waafrika si wavivu, hamna anayesumbua.
Mm.
Ingekuwa kwa nchi za wenzetu maisha siku ishaanza.
Mhm.
Lakini kwa huku kwetu bado tumefanya nini?
Tumelala.
Mjomba tumbo amke saa 10 ya wazi.
Unasikia? Tena hapo nisimtingishe mke wangu, unajua wanasema ukipambana na hali yako usitingishe ya mwenzako.
Mm.
Yaani simwambii kitu chochote. Ni muda mzuri kwangu wa kufanya nini?
Wa kufikiria.
Wa kuwaza, kureflect hivi jana.
Sasa kuna mtu atajiuliza, mwenyekiti, wewe tayari kidogo hali yako sio mbaya kipo. Unaamka pia unafikiria mambo makubwa au unafikiria vitu ulivyo navyo?
Cha kwanza unajua kuishi ni pia ni baraka za Mungu, si ndio?
Mm.
Mimi nikiamka kwanza namshukuru Mungu kwa kunipa siku nyingine.
Mhm. Nyingine.
Kwa sababu unajua nyinyi hivi mimi na nyie tunapoongea hapa kuna mtu yuko nyuma ya nondo jela. Kweli au si kweli?
Kweli kabisa.
Tunapoongea mimi na nyie hapa kuna mtu yuko hoi kitandani pale Mount Mwingine anakata roho, mwingine ndio kashaingizwa mochwari.
Mwingine anakata roho.
Mshukuru Mungu kwanza.
Mochwari.
Kwa hiyo ukianza kitu cha kwanza cha siku anasema kuwa na art of appreciation.
Mm.
Mshukuru Mungu kwamba amekupa nini?
Uzima.
Uzima.
Amekupa uzima. Sasa cha pili ndio unaanza kusema hivi, jana ilikuwaje? Siku yangu iliendaje?
Mm.
Ilienda sawa au haijaenda sawa? Vipindi vyenu hivi pia naviandaa, maana sio kwamba mimi ni genius kwamba nakuja tu hapa naongea. Vipindi hivi pia nakaa nasema okay, naenda kwa kina Odo na Jamila, hivi mada itakuwa nini? Itakuwa fikra. Na nini tena na planning na nini na akiba.
Okay. Mm.
Sasa lazima upange. Na chukua pia mistari ya Biblia kurifaa. Sinyeni watu wa Mungu mnapenda sana matumizi ya vitabu vitakatifu.
Mm. Ndio.
Sasa huo muda ndio muda wangu wa kufanya nini? Wa kufanya haya mambo.
Kuangalia.
Lakini pia nikiamka tu ile sikurupuki kwenye kwenda kufikiria. Au nikifikiria kitanda nikimaliza vile vitu na nimevifikiria naviandika kwenye piece of paper.
Mm.
Kwa sababu kichwa pia haiwezi kubeba vitu vyote kwa mara moja. Nikimaliza hapo naenda kufanya mazoezi ya viungo kwa fit. Ndio maana huwezi kunikuta mimi na kitambi kile nimekaa kwenye bavu, kwenye
Mm.
Kitambi cha rushwa.
kuna kitambi kingine kiko hapa juu kifuani, kitambi au you see, kwa nini natenga huo muda? Ili nikianza heka heka za siku walau mimi nina ratiba, mimi huwezi kunikurupusha bana. Hebu tuende zetu hivi, hatutaenda kwa sababu mimi nilikuwa naenda upande wangu. Lakini how many people Arusha hii, mimi nikitaka kwa mfano nimeondoka hapo chini barabara tu hapa, oya vipi salama sasa unafanyaje? Nipo twenzetu hivi, wangapi utawapata? Si wengi.
Mm.
Kwa nini unajua? Kwa sababu wao hawana plan, hawajafikiria hiyo siku wafanye nini.
Wanafanya nini?
Wanafanya nini?
Ehe, kwa hiyo watu watenge siku kwa ajili, muda kwa ajili ya kufikiria.
Ndio umesikia hiyo ya kwanza eh?
Mm. Naisikia.
Ehe, tenga muda kwa ajili ya nini?
Kufikiria.